St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 tumeanza kwa kujua vile vifungo vilivyofungwa kwetu vimefika mwisho. Kama Danieli aliyesoma unabii wa Yeremia akajua ile miaka 70 ya adhabu imetimia, ndipo alipomwelekezea Mungu uso wake akitaka kufunguliwa vifungo vile kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mpendwa, mfungo wetu, kunywa chai vema, kula chakula cha mchana vema, funga kwa kuendelea kunywa maji hata asubuhi nyingine. Na kila jioni saa 12 hadi saa 1 usiku tutakuwa kanisani pamoja. Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata. Yesu yuko hapa, furaha moyoni mwako.
Na ndio maana tunaposema tunafunga, maana yake unaunyima mwili kitu ambacho mwili unapenda. Kuua mwili, na kuua mwili maana yake unaunyima kitu ambacho mwili wako unapenda. Kuna kitu ambacho mwili wako unapenda, ukiunyima unasema umefunga. Kama mwili wako unapenda kula ubwabwa na maharage. Si unajua ubwabwa bila maharage ni kuharibu mchele. Si unafahamu hilo? Si unafahamu hilo? Kwa ukiunyima ubwabwa na maharage tunasema umefunga. Kama mwili wako unapenda choma choma, halafu ukaamua kuulisha mtama, au ukaamua usile, au mwili wako unapenda vyakula vitamu, ukaamua kuulisha vyakula vichungu kama Danieli alivyofanya. Yeye hizi siku zote 21 aliupa mwili wake vyakula nini? Vichungu. Hakula vyakula vitamu, kwa sababu yeye alikuwa anapenda vyakula vitamu. Tunasema umefunga. Ukiunyima mwili wako maji, ukiunyima mwili wako chakula, ukiunyima mwili wako kuangalia ajumo na kimnana, tunasema umefanyaje? Umefunga. Kama unapenda hivyo. Ukiunyima mwili, kuna rafiki yangu mmoja ni mtu fulani hivi, yeye maisha yake yote anapenda soda Coca-Cola. Haiwezekani siku ishe hajaabudia Coca-Cola. Yaani akiwa mzembe kwa siku ni hizo ni mbili. Sasa wakati wa mafungo kama haya, yeye huwa hanywi kabisa nini? Siku ya kufunga. Kwa hiyo tunaposema kufunga tunamaanisha kuua nini? Mwili wako. Kwa hiyo tunaamini kila mtu ana staili yake na namna yake ya kuua mwili. Na ndio maana unapokuwa upo kwenye mafungo lazima kulitia jina la nani? La Bwana. Na mtu mwenye imani aseme amen. Sasa tukaanza kutazama tukasema, unapozungumzia maombi ya siku 21 ya Danieli, dhana mojawapo kubwa na pana ambayo inazungumziwa kwenye haya maombi ni maisha ya kucheleweshwa. Kwa sababu Danieli aliamua kwenda kuomba mara baada ya kuwa ameona wakati wao, majira yao ya kutoka utumwani ni kama yamefika, kwa sawasawa na unabii wa nabii nani? Yeremia. Lakini pia alipoenda kwenye maombi, alienda kuomba maombi na Bwana alikuwa ameshamjibu siku ya kwanza, lakini bahati mbaya ikaenda mpaka siku 21 kwa kuwa pia majibu yake yalicheleweshwa. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mafungo ya Danieli, dhana mojawapo pana ambayo lazima tutafakari ni kuhusu maisha ya kucheleweshwa. Na jana tukaangalia kwa habari ya wana wa Israeli ambao Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba watakaa utumwani miaka mingapi? 400. Lakini kwa bahati mbaya walikaa utumwani miaka mingapi? Tukaangalia kwa nini 400 na nini na 30. Na tukaona ya kwamba mtumishi Wa Mungu Stefano alitusaidia sana kujua sababu, alituelezea historia ya Musa, lakini pia akatupa na miaka ya Musa alipoanza mapinduzi, lakini pia akatusaidia akatueleza ya kwamba Musa alipoenda kuwasaidia ndugu zake, kumbe alijua ya kwamba ndugu zake wangefahamu, lakini kwa bahati mbaya ndugu zake hawakufanyeje? Hawakufahamu ya kwamba alikuwa ametumwa na Bwana. Kwa hiyo Musa wakati anatoka kwa Farao anaenda kumpiga yule Misri, tayari Musa alikuwa anajua ya kwamba Mungu amemuita ili awasaidie hawa ndugu zake watoke utumwani, na alijua ya kwamba watafahamu ya kwamba Bwana amemtuma kwa mkono wake, lakini kwa bahati mbaya ndugu zake hawakufanyeje? Hawakufahamu. Hii ni Stefano mtumishi wa Mungu anatusaidia kufahamu hilo. Lakini pia tukaona muda ambao Musa alikaa utumwani mara baada ya kuwa amesukumiwa mbali, tuliona ni kwamba alikaa ni miaka 40. Na tukaja tukafanya mahesabu hapa jana, japokuwa watu wali mahesabu yali tulifanya mahesabu hapa jana kwamba Musa alianza vuguvugu la kudai uhuru akiwa na miaka 40 sawa sawa na maelezo ya Stefano. Lakini pia tukaona ya kwamba Musa alikaa ugenini miaka mingapi? Miaka 40. Ukijumlisha wakati Mungu anamtokea Musa, ukijumlisha umri wake ulikuwa ni jumla ya umri wa miaka mingapi? 80. Kwa hiyo unatoa miaka 80 ya Musa, kwa sababu alitoka wakiwa wamekaa miaka 430. Halafu unatoa umri wa Musa ambao alikuwa nao, unapata miaka mingapi? 350. Kwa hiyo Musa alizaliwa wakati wana wa Israeli wamekaa Misri mwaka wa 350. Kwa hiyo tunataka tujue Musa alianza lini kudai uhuru ambapo ndugu zake hawakufahamu. Ukichukua hii 350 ukajumlisha miaka 40 ya Musa ambapo alianza vuguvugu akiwa na miaka 40 sawa sawa na maelezo ya Stefano kitabu cha Matendo ya Mitume, utagundua ya kwamba Musa alianza vuguvugu la kudai uhuru mwaka wa 390. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakumbuka Stefano anashuhudia anasema Musa alikuwa hodari wa maneno na matendo. Kwa miaka 10 ya kugombania uhuru na kuunda chama cha TANU na AASP, Musa angeweza kutupatia uhuru. Haleluya. Lakini kwa kuwa ndugu zake hawakufahamu, walimsukumia wapi? Mbali. Kwa tukagundua ya kwamba mchawi wa hapa aliyesababisha wakakaa utumwani miaka zaidi wakajichelewesha walikuwa ni wao wenyewe, kwa kuwa watu wa baraka waliwasukumia mbali. Mtu ambaye alitumwa na Bwana akaandaliwa na Bwana ili aje awaokoe, wakamsukumia mbali. Ndio maana wakafanyeje? Wakachelewa. Tukasema sasa kwenye maisha kuna watu wa baraka ambao Mungu ametupa, lakini pia kuna mawazo ya baraka ambayo Mungu ametupa. Changamoto yetu ni moja, hayo mawazo na hao watu tunawasukumia mbali. Ndio maana tunafanyeje? Tunachelewa. Kwa lazima tumuombe Mungu akusaidie. Wale watu wa baraka potential ambao Mungu anakupa wakusaidie kufika mahali fulani, wakusaidie kuongoza kampuni yako, wakusaidie kuongoza taasisi yako. Lazima uwafahamu na uwasogeze karibu. Changamoto iliyopo ni kwamba wale watu wa baraka tunawasukumia mbali. Vile vibwengo na vikaragosi pamoja na vikirikuu ndio tunakumbatia. Yaani yule muoaji kabisa, muoaji meseji yake ujibu. Ile yule tapeli wa mapenzi asipojibu unatuma, asipokutumia message unamtumia message, mbona umenigara? Kuliko nimekukosea, naomba unisamehe. Hivyo ndivyo watu wengi wanavyocheleweshwa. Hata taasisi nyingi sana zinafanya vita na watu wenye uwezo, wenye akili, badala ya wale wanaoongoza hizo taasisi wawasogeze watu wenye akili, wenye uwezo, wawasaidie kufika mahali fulani. Na ndivyo watu wengi ambavyo tumecheleweshwa, kwa sababu wale watu wa baraka tumewasukumia wapi? Mbali. Biblia inasema ya kwamba huyo Musa walimsukumia mbali. Kuna mawazo ya baraka, mawazo ambayo ukiyafanyia kazi miaka miwili ijayo, miaka mitatu ijayo, unakuwa mtu wa aina fulani. Ila shida inakuja ili ucheleweshwe, hayo mawazo nasukumia mbali. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema lazima tuombe kwa Bwana mawazo ya baraka pamoja na watu wa baraka ambao Mungu atawaleta kwenye maisha yetu, Lazima tuwakaribishe na macho yetu ya wafahamu. Shida nyingine pia, macho yetu na mioyo yetu haiwafahamu. Na hawa watu sio lazima awe ni mtu fulani, sio lazima awe ana pesa nyingi kuliko wewe. Anaweza akawa tu ni mdada ambaye atakulelea mtoto wako vizuri kwa amani. Ukiwa kwenye biashara yako Kariakoo na wewe ni winga, usipate mawazo ukachanganya bei bure, ili sasa ufanye kazi vizuri, upate pesa, baadaye ufungue duka lako. Haleluya, watu wa Mungu. Ili kama utakuwa una dada wa kazi ambaye umemwacha mwanao, hujui kama utamkuta ni salama ama kafanyiwa vitu fulani fulani. Kwa hutafanya kazi vizuri. Mwisho wa siku mtu wa chenchi ya 7,000 unamrudishia 270,000. Unawaza ulipo 300,000 kiaje? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si lazima awe mtu ni mtu ambaye labda anaweza kusimamia biashara zako, ama una hoteli ama una mgahawa, ama akasimamia vizuri, sio tapeli, sio mwizi mwizi. Unamhitaji huyo mtu ili uwe kufika unakokwenda. Lakini kama hautampata huyo mtu ama hao watu utawapata, inawezekana ukachelewa. Kufika utafika, ila utafika umechoka, itabidi ufikie bafuni kwanza uoge. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie watu wa baraka mwaka huu nisiwasukumie mbali, nisiwasukumie mbali, nisiwasukumie mbali. Mawazo ya baraka unayoyaweka ndani ya moyo wangu nisiyasukumie mbali. Amen. Kitu kikubwa na ambacho nataka nikwambie leo kabla sijaendelea, usidharau mawazo yako ambayo yanakuja ndani ya moyo wako. Usidharau. Najua kuna mwimbaji mmoja aliimba, si kila mtu anayo mawazo, sio kite, achana na hayo mawazo hayo. Mawazo ya Mungu yanajulikana na mawazo ya mwanadamu yanajulikana. Wewe mawazo yako wewe, ama unywe Mirinda nyeusi ama Pepsi, huyo ndio wewe. Mawazo yako wewe, nikimaliza kupiga hii supu ya moto nipate na koka ya baridi. Wewe ujielewi tu. Supu unataka ya moto, soda ya baridi. Kwa nini usichukue vyote vya moto? Huyo ndio wewe. Ila tukija kwenye swala la kufungua kampuni, tukija kwenye swala la kujenga nyumba, tukija kwenye swala la kuanza biashara nyuma ya nyumba yako, huyo sio wewe. Huyo ni nani? Ni Mungu. Na kwa bahati mbaya watu ambacho hawafahamu, unajua mbinguni, naomba hapo nitazame vizuri. Mbinguni mawazo hayahesabiwi kama mawazo, yanahesabika kama kazi. Yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Yanaitwa kazi. Biblia inasema kwamba mkabidhi Bwana kazi zako nazo zitathibitika. Mstari huo huo tena unajirudia unasema mkabidhi Bwana mawazo yako nayo yatathibitika. Maneno yaliyobadilishana pale ni neno kazi na neno mawazo. Na ndio maana kibiblia kazi maana yake. Sasa hapa nisikilize vizuri. Ndio maana kibiblia kazi maana yake ni kutekeleza mawazo ulionayo mwilini. Ukiyachukua mawazo yako ukayafanya yakawa halisi, ukayavika mwili, tunasema umefanya nini? Kazi. Mungu alikuwa na mawazo ya kuumba mbingu na nchi. Mungu alikuwa na mawazo ya kumuumba mwanadamu. Alipotekeleza lile wazo akamuumba mwanadamu, tunasema alifanya kazi siku sita, ya saba akafanyeje? Kwa hiyo kufanya kazi maana yake ni kutekeleza mawazo ulionayo kiuhalisia. Na ndio maana kuna watu ambao wanajiita ni wafanyakazi, lakini mbingu zikiwaangalia sio wafanyakazi, wanawasaidia watu kufanya kazi zao. Mtu ambaye ameajiriwa kwa Mo, anafanya kazi kwa Mo au Bakhresa, huyo sio mfanyakazi wa Mo au Bakhresa, huyo anamsaidia Mo kufanya kazi kwa sababu anafanya mawazo yaliyoanzishwa na Mo. Mmekasirika? Mmekasirika? Mtu anayefanya kazi serikalini anafanya kazi kibiblia. Sasa hii ni ngumu kumeza, lakini ndivyo ilivyo. Kibiblia anakuwa sio mfanyakazi, anakuwa anaisaidia serikali kufanya kazi.
Kwa ili ufanye kazi, ukichukua mawazo yako ukayafanya kuwa halisi, tunasema umefanya nini? Ukiwa na wazo la kuuza karanga na siku moja ukaamka ukaenda Mabibo sokoni kule ukanunua karanga ukakaanga ukaanza kuziuza, hiyo siku umefanya kazi kibiblia. Lakini watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, jirani, hivyo unafanya kazi ama unasaidia watu kazi zao? Mimi Mwalimu Musa Musa nikiwa nina wazo la kuhubiri, nikaamua kwenda Kariakoo, nikanunua kaspika, nikaanza kuhubiri mtaani. Hata kama sipati chochote kwenye kuhubiri kwangu, mbingu zinajua nafanya nini? Kazi. Na ndio maana Yesu akasema, Baba yangu angali akitenda kazi hata sasa. Kwa sababu gani? Mawazo yake hapa duniani yanaendelea kuwa halisi. Yale mawazo ya Mungu hapa duniani yanaendelea kuwa halisi. Sasa na wewe una mawazo ile umeachimbia. Kwa lazima mawazo uyazalishe. Na kwenye kibiblia uzalishaji ni jambo muhimu sana. Na ndio maana sasa sijui hapa nitakanyaga waya. Okay, ngoja niongee tu. Ukinielewa sawa, usiponielewa Mungu atakusaidia. Tupo kwenye maombi ya mfungo. Haleluya. Ndio maana kibiblia kuweka kitu mahali akiba au kuweka kitu mahali kizaliane chenyewe bila wewe kushiriki kukifanya kizaliane ni hatua ya mwisho kabisa. Kuchukua pesa kupeleka benki, kuchukua pesa zako kupeleka UTT ama wapi ama popote pale, kibiblia ni hatua ya mwisho. Akaja aliyekuwa amepewa talanta 5 akaleta talanta 5 nyingine, akaambiwa hongera mtumwa mwema. Akaja aliyepewa 2 akaleta na 2 nyingine za ziada, akaambiwa hongera mtumwa mwema. Akaja mmoja aliyekuwa amepewa talanta 1 akasema, bwana wangu, talanta yako ulionipa hii hapa nimekuletea. Nilijua wewe ni mtu mgumu sana, unakusanya usipotapanya, unavuna usipopanda. Na nilichukua talanta yako nikaitia kwenye leso, nikaichimbia ili uje uipate kama ilivyo. Alafu yule akamwambia, mpumbavu, ewe mtumwa, ulishindwa nini hata kuipeleka kwa hao watoao riba, ili nikija niipate yenyewe na faida yake? Mtu mmoja aliye kuulizwa maskini ni nani na tajiri ni nani, akasema hivi, maskini ni mtu ambaye anachukua pesa zake anazipeleka mahali ili aje azitumie baadaye. Lakini tajiri ni mtu ambaye anaenda kuchukua zile pesa zilizowekwa na maskini yanazitumia sasa hivi. Umemuelewa huyo? Tuendelee na neno la Bwana sasa. Sasa leo nataka nizungumze tena namna ya ngapi? Niongeze, tushaangalia namna mbili. Namna ambavyo watu wanacheleweshwa, tukaona unazuiliwa usiwe nani? Mfuasi. Tukaona jinsi ambavyo Hazaeli pamoja na Yehu Eliya alimwambia Mungu awapake mafuta wao wafalme pamoja na Elisha, lakini Eliya alienda mbinguni hajampaka mafuta Hazaeli wala nani wala Yehu. Tukaona shida yao moja, hawakuwa wafuasi wa nani? Wa Eliya. Ndio maana walicheleweshwa. Mwisho wa siku wakaja wakapaka mafuta na Elisha ambaye walipaswa wakute walishapakwa mafuta tayari. Shida yao ni moja tu, hawakuwa wafuasi. Na tukaona pia jana kwa habari ya kuwasukumia mbali watu wa baraka na mawazo ya baraka. Leo tutaangalia namna ya tatu ambayo ni adui ama hii roho ya kuchelewesha ama hii hali inakutengenezea mazingira ya kuridhika. Unatengenezewa mazingira ya kuridhika. Hili ndio jambo baya ambalo lina haribu maisha ya watu, na watu wengi wanachelewa kwa sababu hii. Adui anakutengenezea hali ya kuridhika, wanaita ni comfortable zone. Na hii ndio shida ya dunia. Hali ya kuridhika inafanya watu wachelewe. Na Watu wengi wamecheleweshwa baada ya kuwa wametengenezewa mazingira ya kuridhika. Adui akishindwa kufanya vita na wewe, anakutengenezea comfortable zone. Na mimi mwanzoni nilikuwa najua ya kwamba Wakristo wengi hawajui kuomba kabisa. Mimi nilikuwa naamini hivyo. Wakristo wengi hawajui kuomba. Mchungaji, nilikuwa naamini hivyo kwamba si Wakristo wengi wanajua kuomba. Ila kipindi cha corona nilifuta kauli yangu. Watu walikuwa wanaomba kwa mchungaji. Ikasema yani wote watu walikuwa wanaomba. Mimi mwanzoni kumbe nikasema mwanzoni sikuwa sawa. Lakini kwa kuna mazingira fulani yakiwepo ndio mtu anapambana ili kitu fulani kitokee. Na kuna watu wamecheleweshwa kusoma kwa sababu ofisini kwake anapendwa, anapewa kila kitu. Safari zote za kwenda Dodoma anapewaga yeye, kwenda Zanzibar anapewaga yeye. Huyu mtu hawezi kuwaza kwenda kuongeza elimu kwa sababu anawaza nikitoka kiti changu hata hapana. Kwa hiyo mimi bosi wangu hana shida na mimi. Kwa hiyo hawezi kwenda kusoma. Kwa hiyo atajichelewesha, kumbe alitakiwa aende akasome muda huo ili miaka 5 baadaye yeye akirudi ndio aje awe bosi wa yule aliyekuwa nani? Bosi wake. Kwa namna gani anacheleweshwa? Anatengenezewa comfortable zone. Sasa hawa wana wa Israeli walipokuwa Misri, nataka uone kitu hapa. Najua nakuwa naangalia kumbe huko haitokei. Walipokuwa Misri, kwanza kulikuwa kuna kina Farao wengi ambao walikuwa wanamjua Yusufu, walipita pale. Farao aliyekuwa anamjua Yusufu aliwabembeleza sana, aliwapa kila kitu, aliwasaidia kila kitu, alihakikisha ya kwamba wanapokuwa wanafanya kazi wanapewa posho zao, wanapewa majani, wanapewa vifaa vya kufyatulia tofali, wanapewa kila kitu, na waliishi maisha vizuri, na eneo lao lilikuwa ni eneo ambalo lina rutuba. Kwa hiyo maisha yalikuwa mazuri sana. Kwa hiyo hawakuwa wana haja ya kutaka kuondoka Misri. Unajua iko hivi, Biblia inasema kwamba hivi, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua nani? Yusufu. Okay, kisha nataka nikuonyeshe kitu hapa ambacho labda hujawahi kuona kuhusu Misri. Misri hapakuwa na ubaya kama ule unaotajwa wakati wote. Misri kulikuwa kuna uzuri, na ndio maana hoja ambazo utazileta kwa wana wa Israeli za kuhusu kwenda Kanaani, utawaambia ya kwamba nitawapa labda huko Kanaani nitawapa maziwa na asali. Kitu ambacho watu wengi hawajui ya kwamba hata Misri pia maziwa na asali yalikuwepo. Kwa hiyo kama kuna watu waliwahi kubebishwa Misri, walikuwa ni wana wa Israeli. Wakati kuna mafarao wanaomjua Yusufu walibebishwa kila walichokuwa wanataka, walikuwa wanapewa. Nataka uone kitu hiki ambacho waliwahi kumwambia Musa. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani aliyetupa nyama? Atakayetupa nyama tule? Wakasema, twakumbuka samaki tuliyokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu. Nataka uone hii tafasiri ya hii maana inaelezea huu bure kwa hivi vyote. Kwa walipokuwa Misri walikuwa wanakula samaki bure. Fikiri unaenda kwenye bucha, ukifika tu kama wewe ni mwana wa Israeli unaambiwa unachukua samaki unaotaka unajiondokea mwenyewe. Unachukua sato, sangara, kibua bure. Hiyo nchi ni ya kutoka hata kama ni wewe. Eti. Yaani ukienda kwenye bucha unachukua tu samaki unaotaka. Nipe sato. Hela talipa Bwana. Ndio ilikuwa ni nchi yao. Okay. Halafu Biblia inasema kwamba na matango na matikiti na mboga. Mimi Yote havinitishi. Kinachonitisha sana vitunguu na vitunguu. Ukisikia tu vitunguu swaumu, swali la kwanza la kujua lazima hapa kuna pilau. Au nakosea? Au nakosea? Si ni uhakika? Ni uhakika. Ukiona tu vitunguu saumu kuna nini hapa? Na kama kuna pilau, tusiende mbali. Kama kuna pilau, amini kama kuna nyama. Si ndio? Na kama kuna vitunguu swaumu, tukubaliane kachumbari haikosi. Si unaona? Na ukiona matango, kachumbari haikosi. Sasa na ukiona hivi vyote hivi, kajuisi kaparachichi ya baridi haikosi. Na nachokipenda kwa Biblia amesema na mboga. Unajua kuna tofauti kati ya mboga na mboga mboga. Si unaelewa? Ulikuwa unakula nini? Mboga. Sasa niambie, ni kama ni wewe. Unataka utoke kwenye hiyo nchi? Ungetamani utoke kwenye hiyo nchi? Hata kama ni Bwana alisema mwaka wa 400 mtatoka mkiwa na mali mengi. Hata kama ni wewe. Alafu da unakaa unapata samaki bure, vitunguu swaumu bure, mboga bure, matikiti bure, na matango bure, na samaki na pilau. Hata kama una neno la Bwana kwamba baada ya miaka hawezi. Unanipeleka wapi? Nimeshajipata. Unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi? Ndio maana kuna mtu ukimhamisha kazi kama alishajipata ukampeleka si Tandahimba, haendi. Kazi yako baki nayo, utajua mimi hasitoki da. Toe da hapa. Simba na Yanga zipo da. Niende kufanya nini huko Tandahimba? Mimi niende kufanya nini huko? Sasa kwa mazingira haya ambapo watu wanapata kila kitu, ambapo watu maisha yako vizuri, kuchelewa ni rahisi sana. Na ndivyo watu wengi wengi tumechelewa. Kwa sababu gani? Mazingira yanayotuzunguka ni comfortable. Kuna amani, kuna kila kitu. Huwezi kuhangaika, sio ni uhangaike na biashara ya nini? Mshahara unapata kwa wakati. Na kuna wale wenzetu ambao kwa wale walioajiriwa kwenye majeshi, wao mishahara yao inatoka mara mbili, katikati ya mwezi na mwisho wa utaandamana vya nini sasa? Au utataka tunataka vya nini? Alafu mtengenezewa quarters nzuri, zina maji, zina umeme, zina kila kitu. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Wakati mwingine kwenye maisha, mazingira yanayokuzunguka ambayo yanaonekana yako comfortable, usikubali yakakupumbaza. Kama una maono, kama una ndoto, usiridhishwe na kidogo unachopata. Usiridhike na mazingira yanayokuzunguka kwamba mimi napendwa sana, najaliwa sana, mimi kila kitu kiko sawa, bosi wangu ananipenda sana, biashara yangu inaenda sawa sawa, yuko vizuri, wateja wapo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kuna mazingira ambayo ni comfortable, yanaweza yakabadilika, labda yakakukuta hujajiandaa. Sasa iko hivi, kama una malengo unayo na umejiwekea kwamba mimi mwakani lazima niende kusoma bachelor nyingine, degree nyingine, shahada nyingine. Mimi mwakani nitaanza biashara fulani kwa sababu pato langu liko chini. Mimi mwakani nitaanza kufanya hivi. Kama kuna malengo umejiwekea, hata kama mazingira yatakuwa rafiki sana kwako, kiwango ambacho ukaona huna haja tena ya kusoma, kama ni cheo umepata, mimi nikwambie kwa neno la Bwana, fuata yale malengo uliyojiwekea. Vingine hivi ni comfortable zone, vitakuchelewesha. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka sasa tuendelee hapa mbele kidogo, nikuonyeshe kitu fulani hapa.
Nataka nikuonyeshe kitu fulani hapa. Ule mstari wa 16 na mstari wa sura ya 16 mstari wa 13. Hawa ni wana wa Israeli wanamwambia kitu Musa hapa. Nataka pia na ukione leo, alafu tutafakari pamoja. Je, ni jambo dogo wewe Musa, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Unajua ahadi ya Mungu kwa wana wa Israeli aliyompa Musa, kawaambia hivi, nitawatoa katika nchi hii, nitawapeleka kwenye nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali. Ndio ilikuwa ahadi ya Mungu. Haya, Misri na kwenyewe kulikuwa ni nchi iliyojawa maziwa na wanamwambia Musa, hivi Musa unafikiri umefanya jambo dogo hili? Huu upuzi unaotufanyia nafikiri mdogo? Yaani wewe sisi unachukulia sisi mataira. Yaani huu ujinga uliofanya huu unaona ni mdogo? Yaani wewe tunakwenda unatuchekea chekea tu. Tunakueleza unacheka cheka tu. Bwana atatenda. Yaani wewe umeona umefanya upuuzi mkubwa. Kwa sababu gani? Ni jambo dogo wewe ututoe kwenye nchi iliyojawa maziwa na asali, utulete uje utuuie jangwani. Ni jambo dogo. Maana nini? Misri maziwa yalikuwepo. Misri asali ili kuambia ya kwamba na wapeleke kwenye nchi iliyojaa, ilikuwa wana wa Israeli haiwastui hiyo. Hiyo ilikuwa haiwastui. Lakini kimberenge cha Farao, timbwili timbwili la Farao, Musa tunaenda. Farao asiyemjua Yusufu ambaye alianza kuwatesa ndiye ambaye aliyewaamsha wakaanza hadi kuomba, wakalia mbele za Bwana. Sababu yule Farao asiyemjua Yusufu alipoinuka tu mara ya kwanza, alipoingia tu mara ya kwanza akasema hivi, hawa wana wa Israeli ninaona wanaongezeka kuliko sisi. Akasema hivi, kuna siku watakuja kushikamana na adui zetu wakatunyang'anya nchi yetu. Akasema hivi, na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Haya, akaanza kuwatenda kwa akili. Jambo la kwanza, Farao akaweka strategic ili wasiongezeke. Kumbuka lengo lake Farao ili wasi, na haya makosa pia watu wako wanafanya. Farao akili yake ikaanza kufanya kazi, akatengeneza mbinu, akaunda sera. Sera yake ilikuwa inasema hivi, wanaume wote wa Kiebrania wakienda kufanya kazi wafanyishwe kazi ngumu kwa muda mrefu. Mtu unaingia kazini saa 11, unatoka kazini saa 6, kazi unafanyia boko, alafu unakaa maramba mawili. Unaingia saa ngapi? Saa 11 alfajiri. Alafu unatoka saa ngapi? Saa 6 usiku. Lakini ni kwa wanaume tu. Najua kwa nini Farao alifanya hivyo? Lengo la Farao anasema wasije wakafanyeje? Hivi umeelewa akili ya Farao? Umeelewa vizuri? Sasa kuna watu hapa wameokoka sana, hawezi kuelewa. Labda niwaelezee vizuri mtaelewa. Farao yeye anaamini ya kwamba wanaume wa Kiebrania ukiwafanyisha kazi nzito sana, wakitoka kazini wamechoka. Akifika nyumbani kwenye ile ibada ya familia, Farao anaamini ya kwamba mwanaume wa Kiebrania hawezi kushiriki ibada ya familia, hawezi kuimba wimbo wote wa tenzi. Wewe jirani yako jirani, wewe unaelewa. Kwa Farao alikuwa anaamini mateso yatawafanya hao watu wasiongezeke. Kumbe kawa tofauti bwana. Kumbe yale mateso ya kazini yakawa ni mazoezi ya gym. Yaani badala ya kwenda gym nenda kazini. Halafu ukifanya kazi ya matofali ile ndio umefanya nini? Gym. Kwa ukitoka pale mwili uko vizuri. Kwa baba akifika nyumbani ibada ni kama wimbo wa kwanza cha kutumaini sina, wimbo wa pili zaidi matunda mema. Kwa Ongezeka na kuenea. Ndio maana saa nyingine watesi ni wa muhimu sana kuliko wanaokupenda. Saa nyingine pia kwenye maisha yako, mtu mmoja waga anasema kwamba upendo wa wakupendao hautakusaidia, lakini chuki ya wakuchukiao itakufanya upige hatua. Sasa shida yenu nyinyi, mnapenda kupendwa pendwa sana. Mnapenda mambo yote yawe kawaida kama zamani. Yaani vitu viko sawa. Na ukiona unapendwa na watu wote, ujue una matatizo. Kama sio matatizo, hao wanaokupenda mnalingana, mko level moja. Yusufu akachukiwa na ndugu zake kwa kuwa baba yake alimpenda sana. Yusufu akampenda, Yakobo akampenda Yusufu kuliko ndugu zake, akamshonea kanzu ndefu, nao ndugu zake wakamchukia. Ukimzidi mtu level yoyote, mara nyingi watu wengi kwa ubinadamu wanakuchukia. Kwa hiyo ukiona unapendwa na watu wote, shida ni moja, mnalingana. Wote mnadaiwa kwenye vikoba, wote mna mikopo ya songesha, wote kadi zenu za nyumba hamna na kadi. Ndio maana mnapendana. Mimi namshukuru Mungu, yani waimbaji wenzangu wote wananipenda, wote hamjui kuimba. Halo. Mateso yalipoanza ya Farao, alivyoona hii imeshindikana, kageuza teso lingine. Kumbuka, samaki wanapata bure, matango wanapata bure, alafu maziwa na asali yamejaa. Farao akageuza kibano, akasema hivi, sasa hivi akaajiri wazalisha wakunga. Mmoja anaitwa Pua, mwingine anaitwa Shifra. Tena kusoma hiyo kutoka sura ya kwanza. Alivyowaajiri, baada ya kuwa amewaajiri akawaambia hivi, mkienda kuwazalisha wanawake wa Kiebrania, akizaliwa mtoto wa kiume muue, akizaliwa mtoto wa kike mwacheni aishi. Sasa kipindi hicho sasa ndio na Musa pia naye ndio anazaliwa. Kwa hiyo hawa wakunga wakaenda kufanya kazi ya Farao. Lengo lake awatese wasiongezeke. Kwa hiyo kama ni mama ukizaa mtoto wa kiume wa Kimisri, kwa amri ya Farao anauawa. Sasa walipoenda kufanya kazi hawa mabinti, wakarudisha ripoti ya Farao kwa Farao, wakamwambia hivi, Farao, ni kweli umetutuma tukienda kuwazalisha wanawake wa Kiebrania tuwaue watoto wao wa kiume. Akamwambia, lakini Farao, kuna kitu ambacho hujui. Wakamwambia hivi, mstari wa 19, wakamwambia hivi, Farao, wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri. Akamwambia hao ni hodari, nao huzaa kabla mzalisha hajawafikiria. Tukipigiwa simu tukaambiwa, halo, hapo ni emergency. Ndio. Hapa nyumbani kwa Mama Koku, anataka kujifungua hapa, tunaomba mje. Wale kutoka Muhimbili, wale wadada wawili Shifra na Pua, wanachukua ambulance, wanapita kwenye mwendo kasi, wanachukua mabeseni, mikasi, gloves, kwenye mwendo kasi wanapita biu biu biu, Kimara Bonyoko wanaenda. Biu, biu, wanapiga, wanapita na mwendo kasi. Wakifika kwenye nyumba ya Mama Koku, wanamkuta Mama Koku alishazaa siku nyingi, alishaenda kisimani akachota maji, akachanja na kuni, akapika na uji, ameweka taarabu pale anasikiliza. Utamuua mwanae. Walimwambia nao huzaa kabla mzalisha hajawafikiria. Yaani wale hawahitaji kuzaa mpaka hawahitaji nesi ili kuzaa. Kabla hajafika walishazaa tayari. Kwa Farao, hii ngoma yako ni. Na ndivyo ilivyo. Wanawake wa Kiebrania si sawa na wanawake wa Kimisri. Shida iliyopo ni kwamba tuna wanawake kanisani ni wa Kiebrania wanaishi Kimisri. Wanawake wa Kimisri wanaweza kukimbia ndoa zao, lakini sio wanawake wa Mmekasirika. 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 Kama umekaa na mwanamke mmoja, wewe ni Misri au Mwebrania? Unajua wa Misri wanazirazira. Sasa kuna wanawake hapo ameshazira kwaya, ameshazira Umaki ameshazila jumuiya. Ai, wewe ni Misri. Farao aliambiwa hivi, wanawake wa Kiebrania si sawa, si kama wanawake wa Kimisri. Hao ni hodari. Unajua maana ya uhodari? Uhodari maana yake ni kuendelea kupata matokeo kwenye mazingira yasiyo rafiki. Ndio maana ya kuwa hodari. Halo? Yakobo akamwambia Isakari, ile mstari wa 14:49 Mwanzo 49:14, Mwanzo 49:14, Mwanzo 49:14. Yakobo akamwambia hivi Isakari, Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Isakari yeye sio kama punda wengine. Yeye Isakari ni punda hodari mwenye uwezo wa kulala kwenye mazizi ya kondoo. Isakari ana uwezo wa kulala kwenye mazizi ya, ndio maana anasema hivi, Isakari ni punda hodari. Kwa nini Isakari ni punda hodari na sio punda wa kawaida? Ni kwa sababu Isakari ana uwezo wa kulala kwenye mazizi ya kondoo. Umeelewa? Umeelewa? Isakari ni punda. Kama ni punda, anapaswa alale wapi? Kwenye zizi la nini? La punda. Punda analala kwenye zizi la punda. Ng'ombe analala kwenye zizi la ng'ombe. Kondoo analala kwenye zizi la kondoo. Ila huyu Isakari yeye sio punda wa kawaida, yeye ni punda hodari mwenye uwezo wa kulala hata kwenye zizi la kondoo. Zizi sio la kwake, ila ana uwezo wa kulala akatulia. Ndio maana anaitwa hodari. Kwa hiyo mtu anayeweza kupata matokeo kwenye mazingira ambayo sio rafiki ni hodari huyo. Anayeweza kukaa kwenye ndoa yenye moto na bado yupo akalea watoto, huyo ni nani? Ni hodari. Anaweza kukaa kwenye kanisa ambalo kuna vistori story vya chini chini, umbea umbea, na bado yupo, Jumapili yupo, katikati ya wiki yupo, anaimba na kwaya na jumuiya anaenda na kuna tufikisu fikisu na bado yupo. Huyo sio punda, ni punda hodari. Muulize jirani yako, jirani, wewe ni punda tu ama punda hodari? Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 11 mstari wa 4. Na ya. Nadhani itakuwa ni hiyo. Ya. Mstari ule wa 4. Hivi sitapata. Okay. Tumefika, aliyefika nisomee. Hebu soma watatu.
Watatu.
Ehe.
Mawingu yakiwa yamejaa mvua,
Ehe, nataka hiyo sasa. Ehe.
mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala.
Asante, nashukuru sana. Nataka hiyo verse. Biblia inasema hivi, mti huu ni mfano wa mti. Mti, naomba angalia vizuri hapa. Mti ukianguka kuelekea kusini au ukaanguka kuelekea kaskazini. Sisi tuchague upande mmoja. Tuchague wapi? Kusini, si ndio? Si ndio? Hamuitikii, si ndio? Haya, sisi tuchague kusini. Mti ukianguka kuelekea kusini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Yaani mti hauwezi ukawa umeangukia kuelekea kusini, halafu ulipoangukia ukasema hapa kuna matope, acha nijigeuze nilale upande wa huko. Mti ulioanguka kuelekea kusini hawezi kusema hapa kuna sisimizi nilipoangukia, acha nijigeuze. Kule Usukumani kuna msemo unasemaga hivi, ikasenzerago kuigwilile. Yaani ukiwa una mbuzi una ng'ombe, unajua kule ile dini nyingine haipo. Ukiwa una mbuzi ama ng'ombe ama kuku, unahangaika naye kumchinja, unahangaika naye utakakombania ndio unachinjia huko huko. Si unaelewa? Yaani eti Sio lazima eti umefanikiwa kumbana upande wa huku sio wapi. Sisi hatuna. Kwenye zile purukushani zile za mbuzi ama ng'ombe, atakubaliwa huko huko. Yaani waga wanasema hivi, huwa inachinjiwa ili kuangukia. Kwa Kiswahili chake. Sasa na Mungu Bwana asifiwe. Sasa ndio huu mfano wa Biblia kwamba kama mtu umeangukia kaskazini, hauwezi kujigeuza ukasema eti mimi hapa hamna, kuna sisimizi hapa. Biblia inasema papo hapo utalala. Wanawake mlioolewa, Bwana asifiwe. Kama imetokea umeangukia kwa cha pombe, lala hapo hapo utulie. Simsumbue mchungaji. Halo? Kwa nini wana wa Israeli walikaa miaka 430 na sio miaka 400? Jambo mojawapo ambalo lilikuwa linawasumbua, walitengenezewa mazingira ya kuridhika. Waliishi maisha ya bata sana. Kwa hiyo kwa sababu ya hayo mazingira ndio maana wakachelewa, wakapata miaka 30 ya ziada. Na ndivyo ilivyo kwetu. Mazingira ya kuridhika yametuchelewesha. Mtu ukishajenga nyumba yako, ukaweka na fensi yako, ukafuga na mbwa mmoja, unakuwa umetosha kabisa. Na ndio maana hata watoto wako unapokuwa unawalea, usiwatengenezee mazingira ya kuridhika, wawekesha huko. Na wakati mwingine watengenezee pia hata kaugumu fulani kwenye maisha yao, kakutengeneza. Unajua comfortable zone, wepesi unatengeneza watu dhaifu. Okay, ngoja niseme, nifanye quotation ya aliye yule mfalme ambaye alitengeneza Dubai. Nimquote kama nikiweza, sawa. Naomba unisikilize. Alisema hivi, yule mwasisi wa Dubai alisema hivi, babu zetu walipanda ngamia, halafu sisi tunapanda magari. Kimaanisha haya ma V8 haya. Unajua kule Dubai yani taxi daladala ni V8. Akasema baba zetu walipanda ngamia, babu zetu walipanda ngamia, baba zetu wakapanda magari. Alafu akasema hivi, wajukuu watapanda ngamia tena. Akimaanisha hivi, wakati mgumu unatengeneza watu wagumu, watu tough, watu mashujaa. Wewe ambaye umekulia kwenye mlo mmoja, umekula sahani ndogo, mnakaa watu 9, wewe ndio ukatokea wewe sasa mtu nganga ni tough king'ang'a. Alafu akasema watu wagumu huwa wanatengeneza wakati mwepesi, maisha yanakuwa safi, yanakuwa vizuri. Sasa mtoto hapo shuleni ulitembea kilomita 7 kwenda shuleni, lakini mtoto wako anakuja kuchukuliwa na gari wapi? Mlangoni. Unatengeneza watu dhaifu ambao watarudi tena kupanda ngamia. Sasa huyo junior sasa, huyo ambaye amekuwa hivyo sasa, akishakuwa mtu mzima, wewe haupo. Kitu cha kwanza anauza nyumba yako. Wewe ulikaa naye, ulikaa na watoto wako 9 wote, hukuwahi kuuza nyumba yako. Eti wewe umetoka, wao ndio wanauza nini? Namshukuru Mungu, mimi nyumbani kwetu mimi ndio wa kwanza. Namshukuru Mungu sana. Na nyumba zote ambazo walijenga wazee nimeshazibomoa zote kwenye viwanja vyote, nikajenga nyumba zingine. Sasa huwa nawaambia wale wadogo zangu, nyinyi hapa hapauzwi. Wazazi wapo ila mjue kwamba hapa hapa uzwi. Na bahati mbaya ni kwamba Kila kitu, madokumenti yote ya nini ya nini nimekabidhiwa mimi, yani mzee. Wewe unauzaje kwenu? Unauzaje kwenu? Yaani unaishi haunaga kwenu? Ha? Yaani hiyo wewe unaishi haunaga kwenu? Nilienda kwetu kule kijijini Kachwamba kule. Nikakuta eti babu yao na mama yangu, babu yao na mama yangu, babu yao na mama yangu. Yaani ni babu wa mama yangu. Kwa ni baba yake na babu yangu. Si unaelewa? Alipofariki, sasa nilikuwa sijaenda kule muda mrefu. Pale nyumbani kwake pale ambapo amezikwa yeye na mke wake na mtoto wake wa kwanza. Eti wamepauza na makaburi yakiwepo. Shilingi ngapi kuuliza? 300,000. Nikaambiwa atafutwe aliyeuziwa, atafutwe. Tukampata, tukampa milioni 2. Jamaa nataka milioni 2, akasema chukua. Nikampa milioni 2 hapa hapa usi. Sasa inakuwaje? Hii sio mahubiri hii. Hii imeingia tu hapo katikati. Lakini nataka niseme mazingira mepesi saa nyingine inatengeneza watu wepesi. Hata kama una watoto unawalea unawapenda, kuna saa nyingine kuna kaugumu fulani unawawekea. Haleluya. Sio kwa nia mbaya kumwambia binti mtoto wako wa kike adeki nyumba, aoshe vyombo, apike chakula, kuna ubaya wote? Kuna mateso yoyote? Mimi nimeliona hilo. Mimi familia yangu mchungaji, kuna mtoto tuko naye kwenye familia yetu. Ni mtoto wa familia. Wakati mzee wangu alikuwa na pesa, baba yangu alikuwa na hela nyingi nyingi. Kuna mtoto aliletwa pale nyumbani. Yule mtoto alipoletwa pale nyumbani, mama yake anasema ni mtoto wa baba yangu. Baba mzee akataka sana, huyu sio mwanangu. Mama yangu mzazi akasema, sasa wewe Baba Musa, anaitwa Baba Musa. Baba Musa, hapa nyumbani tunakaa na watu kutoka huko. Kuna watu walikuwa wametoka huko Warundi. Sasa mtu ambaye na mama yake unamjua. Kwa mama akamchukua yule mtoto, tukae naye. Kwa hiyo tumekaa naye yule mtoto. Sasa yule mtoto kumbuka sio wa mama yetu wa kuzaa. Sasa mama alipokuwa anamlea ni tofauti na sisi. Yule binti alikuwa hapigwi. Lakini nikwambie mimi siku sijapigwa na mama. Ya sikumbuki, ilikuwa ni kila siku. Kwa sababu kwanza yale masharti yake ilikuwa ni vigumu kuyamiti. Sharti la kwanza, saa 11 uwe nyumbani. Jambo ambalo haliwezekani. Saa 11 kwenye mabanda ya movie ndio kwanza steering wa movie amejua ngumi, alikuwa hajui ngumi. Unatokaje kwenye banda la movie? Wakati Jackie Chan ndio akapata master. Kweli kweli haiwezekani. Saa 11 mimi nacheza mpira namba 9. Nategemea kabisa kama Mayele. Saa 11 ndio timu yako imeshafungwa. Kwa hiyo wewe unategemea huwezi kuacha. Kwa yani kumiti zile ilikuwa ni changamoto. Kwa nikichoka viboko, nilikuwa nikienda kwenye mpira navaa vizuri. Baada ya mpira navaa nguo zangu zile nzuri, ninaenda kumtafuta baba alipo. Namtafuta baba huko aliko kwenye mabaa wapi, namtafuta, nakaa naye. Tunakaa huko, anaangalia taarifa ya habari labda huko aliko, ananunua soda tunakunywa, alafu saa 3 hivi saa 4 tunarudi wote nyumbani. Sasa Mama Musa huwezi kuniuliza nilikuwa wapi, uliza mume wako. Kwa hiyo sasa nikawa hiyo ndio siku sipigwi, ila siku nyingine ni viboko. Kuna siku nakumbuka nishaka kushika, niko form 1. Nikamwambia mama, mama sasa hivi mimi nimekuwa mtu mzima navaa suruali. Nakumbuka shule ya msingi nilikuwa navaa kaptura. Mama, mambo ya kudeki humu ndani. Sasa atakuwa na deki mdogo wangu wa kike anaitwa Flora. Nikamwambia mambo ya kudeki mimi mama sisi to basi. Mama akaniambia, okay, umekuwa mkubwa. Haya sawa. Kwa hiyo nikaenda shule kesho yake, sikudeki ndani asubuhi. Nilivyorudi kaa tu vizuri, tukala chakula cha jioni, tukafunga milango vizuri tu. Nikaenda chumbani vizuri tu.
Nimeingia chumbani hivi, mama yuko nyuma yangu na mzigo wa fimbo. Kafunga mlango. Sasa akaniambia, sasa nimekuja huku chumbani kupigana na mwanaume. Kwa hiyo nilitembezewa bakora. Sasa bahati mbaya kulikuwa kuna kisu kule chumbani kwangu, nilikuwa nakula maembe. Nikachukua kisu nikamwambia, "Wewe ni mamangu wewe, wewe ni mamangu kweli?" Hata ajali. Yaani kisu changu nikala bakora za mgongoni, kichwa na kisu nikatupa. Sasa baadaye hela zikaisha. Hela zilivyoisha nyumbani, yule mama wa binti akaja kumchukua, anasema hakuwa mtoto. Wanawake Mungu anawaona sana. Akaja kumchukua bwana, alimchukua. Mama alikataa actually, mama alikataa. Lakini baadaye alipomaliza yule binti la saba akawa akamtorosha akaenda kwa kwao. Sababu yeye alikuwa hamna nyumbani tena, zishaisha zote. Akaenda naye yule binti. Baadaye mimi niko Dar huku, yule binti naye akawa amekuja huku Dar. Yaani sasa nikawa mimi ndo namwangalia huku, yani ana vitimbwili, yani ana vitimbwili. Yaani kati ya watoto wote pale tuliokuwa, yeye ndio yuko tofauti. Yaani vitimbwili hivyo. Sasa nikawa na wazo huyu jinsi ambavyo alivyolelewa na mama yangu, inawezekana ndio ikawa ni tatizo. Kwa wakati mwingine watoto wetu tuwawekee kaugumu fulani kwenye maisha, si kwa sababu hatuwapendi, ila kuwafanya kuwa watu imara kwenye maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Ya, usimtengenezee mazingira ya kuridhika, utamchelewesha. Mtu mmoja akasema wanawake wengi wa siku hizi wanawaandaa mahouse girl kuwa wanawake bora, halafu wanawaandaa watoto wao kuja kuwa mahouse girl. Kwa tujitahidi tuwatengenezee mazingira fulani yawasaidie kwenye maisha yao. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Okay, ninaomba labda nitoe mstari wa mwisho alafu then tuone kama tunaweza kuomba kwa leo. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Nataka tuone hapa. Kumbuka tunazungumzia kuhusu jinsi ambavyo adui anamchelewesha mtu, anamtengenezea hali ya kuridhika. Na hii ndio labda kesho nitawaonyesha ndio hali ambayo Danieli alikataa. Danieli alikuwa na vyeo, alikuwa na kila kitu, alikuwa ni stafu wa juu, alikuwa na kila kitu, lakini bado akaenda mbele za Bwana kuomba ili watoke Babeli, watoke utumwani, watoke utumwani, watoke utumwani. Na hawa jamaa walikuwa na uwezo wa kwenda Coco Beach wakakaa wakatulia. Kuna siku aliimba wakasema Zaburi, wakasemaje? Naye sisi anatuambia tumwimbie wimbo. Wakasemaje? Kando ya mito ya Babeli tulipoketi. Wao wanaenda Coco Beach, wanaenda kula ufuko wa bahari na nini. Ila tu shida yao ni moja, wanazira. Kwa hata vinubi vyao wanavitundika. Hawataki kuimba wimbo mpya kwenye utumwa, kwenye nchi ya ugeni. Sasa hawa ni tofauti na Paulo. Paulo na Sila walikuwa gerezani, utumwani, wakaimba. Wao wakiwa utumwani hawataki kuimba. Wakati wakiimba zile sifa ndio inawatoa utumwani. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Labda ninaweza nikazungumzia hicho kipengele kesho kwenye issue ya Danieli, tutaiangalia vizuri. Ila leo labda nimalizie mstari huu na muda wangu utakuwa umeniishia sana. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa nani? Elikana, mwana wa Yehoramu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili. Jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa humpa sehemu mara. Nataka nikuonyeshe comfortable zone aliyokuwa ametengenezewa Hana, lakini Hana alikataa. Hana alikuwa hazai.
Penina alikuwa ana watoto na Elikana alimpenda sana Hana kuliko Penina. Na kwa jinsi alivyokuwa anapendwa Hana, hata kama ungekuwa ni wewe, ungeweza kujisumbua na maombi maombi, eti Mungu nipe mtoto, vya nini? Vya nini? Anayepaswa aombe mtoto ni Lea ambaye yeye hakupendwa na Yakobo kwa sababu alikuwa na udhaifu wa macho. Ila hapa Hana asiye na watoto alikuwa anapendwa, sio upendo wa kujificha, wa wazi. Fikiria tu kwenye eneo ambalo tunategemea pale pana usawa, kwenye sadaka, kwenye sadaka, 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 sadaka. Yaani mke mdogo anapewa buku, halafu mke mkubwa anapewa buku mbili. Sadaka kwenye mambo ya ibada ambako tunategemea pale pana usawa. Elikana mke wake Hana anampa sadaka mara mbili.
Rejeshe
Yes.
furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani niweke karibu na wewe, nirejeshe ya furaha ya wokovu.
Musa. Jesus. Musa.
Nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, irejeshe Bwana. Oh Yesu wangu we. Oh, nafsi yangu ya kutamani, Baba nijaze.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo shibe iliyo kwenye moyo wa mtoto wako leo hii ninamnyang'anya, ninampokonya katika jina la Yesu. Ninaamuru moyo wake uwe una kiu, kiu ya matokeo, kiu ya mafanikio, kiu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu. Moyo wake usilale, mazingira yasimnyang'anye maono alionayo, mazingira yasimtongoze na kuyaacha maono makubwa alionayo. Paulo akasema, ewe Mfalme Agripa, sitayaasi maono makubwa namna hii. Mazingira